Huyu mrembo anaitwa Kisha, ni bibie fulani hivi anapenda sana mapenzi na starehe. Kabahatika kuajiliwa katika kampuni ya Losmond inayomilikiwa na kijana ambaye hajawahi kufanya mapenzi nje ya ndoa wala hajawahi kuwa na mpenzi tofauti na mke wake. Katika haya mapenzi kwa usaliti ni kitu ambacho hakitajiki kabisa. Basi huyu mwamba alibahatika kupata mke anayejali sana. Mwanamke alitanguliza furaha ya familia yake na mme wake kuliko hata ya kwake mwenyewe. Ujio wa mme wake nyumbani hakuoneshi kabisa kumpatia Anika furaha. Anaonekana mwanamke mwenye huzuni na kuna kitu fulani hivi kinamsumbua. Mtoto hana habari, anaambiwa aende shule, huku nyuma mateso ndio yanaendelea. Lesmond bwana alikuwa na tabia ya kumnyanyasa sana mke wake, hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida kabisa katika ndoa yao, ila issue ilikuwa ni moja, ajali. Hapa ndipo Lesmond alikosea, alimpitia huyu bibie speed speed, akamchukua akampandisha kwenye gari lake akampeleka hospitalini. Nyumbani anafika akawa anamuelezea mke wake, kuna mwanamke nimempitia na gari, nimempeleka hospitalini, ila kwa sasa anaendelea vizuri, hajavunjika, hajateguka, hajaumia sehemu yoyote, na mimi atakuwa yuko sawa. Oh, nashukuru Mwenyezi Mungu. Akawa anamkumbatia mke wake. Siku chache sekretari wa mwamba anaingia, anamwambia kuna mgeni wako yuko hapo nje. Akamwambia mwambie aingie. Akaingia mtoto kama Mwarabu hivi, kanyoka kama mkia wa ngiri, ila mwamba hatetemeshwi na vitu kama hivyo. Basi Mwarabu akajitambulisha kwamba yeye ndio bibie ambao mwamba alimgongaga na gari. Oh, mwamba hakuamini, akamkaribisha. Baada ya story bibie anaondoka, akainama. Ile Mwarabu kainama, oh, amefungasha ile mbaya. Siku ya pili akarudi, amekuja kuomba kazi. Lesmond hakuamini, huyu bibie vipi, anahitaji nini hapa? Baada ya ajira, bibie ananunulia mwamba vibaiti, anamwambia hii ni kwa ajili yako. Mwamba amini kwamba mshahara na ukulipa ni kidogo sana, hautaki kufanya vitu kama hivyo. Ila mrembo hapo akawa amesisitiza, basi kama unahitaji nitaondoka nazo. Ila anaweka mwamba akamshika, solving solving. Mwamba akaenda safari bwana, mke wake anakuja kumsaidia kukunja nguo, kijana anakataa kabisa, mawazo yanaanza kuchanganyikiwa. Basi mke wake akawa anambembeleza, anamwambia sitofanya mambo tena ambayo nilikuwa nayafanya huko nyuma, naomba unisamehe. Kitu ambacho kimemkela mwamba ni kwamba bibie anampangia sana nini cha kufanya katika maisha yake, nini cha kuvaa, chakula gani cha kula, hasa mboga za majani. Hii haikuwahi kuwa issue hadi hivi punde ambapo mwamba ameajiri mfanyakazi mpya. Kwenye mkutano Lesmond akawa amepanga chumba cha karibu na huyu bibie, akamfuata usiku kitandani, anamwambia unajua tuko wawili peke yetu hapa. Yo, mwamba anang'aa macho, hajai kula tunda nje na mke wake, na bibie amemfuata usiku chumbani kwake. Bibie anamwambia kama hujai kujaribu matunda mengine, vipi unaonaje kwa siku ya leo? Hivi haujachoka kuwa na mtu mmoja? Jaribu vitu vingine. Kijana akawa anajibu. Bibi akachukua makaratasi ya kazi akawa anayasogeza pembeni. Na huwa anajifanya hataki kumwangalia mwamba kabisa. Kijana hana kauli, amekaa ametulia. Bibi akaanza kung'ata ulimi. Sasa hapo ni hatari inakuja kuanza. Anachavua nywele alafu anarudi analalia mgongo. Hapo anaanza kupiga maneno fulani hivi ya kumlegeza kijana. Na huo mtindi wa bibie huko karibu na kifua cha mwamba kabisa. Anaongea maneno fulani hivi matamu kweli kweli. Kijana anaanza kuyeyuka barafu hiyo. Kisha ni mwanamke ambaye anajua kuwalegeza wanaume. Akaona mwamba anataka kuleta ubishi mwingi, mkono ukashuka kwa chini. Tuli tuli, kijana akatulia. Matembele yamepita kwenye moto yanalainika, mkate kwenye chai unalainika. Ndo mwamba ambacho kimemkuta hapo. Mrembo wa Kiarabu akawa ametumia kila fursa kumlegeza mwamba. Mwamba akawa haongei neno tena, akajua tayari huyu kaisha isha. Maneno matamu muda huo, huku mkono unafanya kazi kwa chini. Hatari bwana. Kijana akarudi nyumbani amechelewa. Mke wake anamwambia ulikuwa wapi? Tangia asubuhi kwa natakiwa ufike hapa. Muda umeshaenda utizame. Desmond akawa anajibu kwamba kuna mambo ya kikazi alikuwa yameongezeka. Anambia usinge hata bora ungekuwa unajibu simu zako. Simu zako upokei kabisa. Umenipa hofu sana. Nilikuwa natazama taarifa ya habari kama kuna kitu kibaya kimetokea. Hivi unaweza kanyamaza wewe? Wewe ndio hivyo tu. Haunibusu nikumbatii wala kuniambia nimekumisi. Hey, Anika, naomba unisikilize. Nilikuwa na siku ndefu sana siku ya jana, leo nimechoka, najua na kupumzika. Hayo ni mapenzi ya siku moja. Mwamba ameanza kumjibu shiti mke wake. Kesho yake bibi akamwandalia mwamba chakula. Anakuja anakuta mwamba bado hajala, yuko kwenye simu yake tu anafurahia kweli kweli. Bibi alipokuja kumbembeleza mwamba ale chakula kwanza, mwamba ghafla kafyumu. Hautaki nile chakula hiki sivyo? Aya basi cha hapo, sijisikii tena hamu ya kula. Unaweza ukaendelea na usumbufu wako. Sasa sijisikii kabisa. Upande wa tatu hapa Desmond yuko na Kesha bwana, ametoka tena kunyonyesha mtoto. Siku ya leo alikuwa na furaha kwa sababu ameenjoy kweli kweli. Mtoto amejazia huyo huku mbele, kifua kimejaa kweli kweli. Akawa anampeleka kwenye gari lake. Raundi hii bwana, mke wa mwamba alikuwa amemfuatilia ili ajue mume wake anafanya nini, kwa nini tabia zake nyumbani zimebadilika. Ila aliyojionea yo akuamini macho yake, mume wake anatembea na mfanyakazi wake. Wanawake wenye imani bado wapo. Bibi akachukua simu akawa anampigia mume wake kujua kama atapokea simu yake au hamna. Ila anapiga mwamba akawa apokei. Kabudi amfuatilie mume wake ajue anampeleka wapi mfanyakazi baada ya kumtoa guest. Nyumbani bibi akawa anamsubia Rosmond, anamwambia ulikuwa wapi? Mwamba anamjibu hivi hauchoki kuuliza swali lile kila siku? Nimekuwa na mwanamke, nimekuwa natoka naye guest. Mwamba akawa anamjibu anamwambia kwa hiyo Hata hutaki kukataa. Ile mwamba akampotezea, akamwambia nimechoka, nataka nikapumzike, akawa anaondoka. Wanafika chumbani, bibi anaendelea kupambania kombe. Mwamba anamwambia wote tunajua ukweli, ni mtu wangu, natoka naye. Yo, yule mwanamke hakuamini kabisa maneno ambayo anatoka kichwani kwa mume wake. Akatoka pale akaja kupambania kombe, akamweka mtu kibao, anamnyang'anya wigi. Wewe unatoka na mume wangu, unampeleka wapi? Wewe malaya, wewe wewe. Akawashika akawagonganisha pale, wakaanguka chini. Basi kichapo kikaendelea, huyu mama akaanza kujitetea, akamkalia bibi hapa, akaanza kumweka mangumi. Huyu pale rafiki yake akawa anamtetea, mwachie mwachie. Mwamba akatoka huko speed speed, hebu acheni ugomvi nyinyi, mnafanya nini? Toka, hebu mwachie, huyo ni mke wangu. Hawa arudi nyumbani, mtu kala kichapo kama mwekundu mwili mzima, yani amepigwa kweli kweli. Mambo gombania wanaume, mmoja kaja nyumbani anaanza kumgombeza, kwa nini umekuja kazini kwangu? Anaanza kuleta shosho pale. Rafiki yake ikabidi aingilie kati, ukimgusa rafiki yangu wakati unachepuka wewe utakufanya kitu kibaya humu ndani. Mwamba akaona sebeni mambo hayaendi vizuri, rafiki yake na bibi anaingilia, akamwambia njoo chumbani tuongee. Basi anafika kule chumbani, anaanza kumwambia mume wake, ona alichonifanya, ona alivyonipiga. Ila mwamba akawa msikilize, anamwambia umekuja ofisini kwangu, umekuja kuleta so. Kijana anawaka, anamwambia lazima uende ukamwombe msamaha, wewe ukaja ukamfanya vile. Kama huji kuomba msamaha wewe nakupiga taraka, sikuhitaji. Mama la mama kuamini. Mume wake sasa anataka kumkataa kwa sababu ya kichepuko. Solving solving, mama la mama kazubai kwa anajipodoa, mwamba anaingia anaongea na mchepuko wala hata wazi, anamwambia ni wewe unanipatiaga raha sana, yani nafurahiaga sana nikiwa na wewe, unajua. Bado anaongea mke wake anasikia, mwamba hata haogopi wala nini. Yani huyu ameamua kumsalilisha kabisa. Na huo mwamba anabeba mito anaenda kulala upande wa pili. Oya, kaamua kabisa, yani mimi na wewe hapa, yani sikuhitaji. Yani mimi na maisha yangu, wewe na maisha yako, nenda kulala upande wa pili kule. Basi wanawake wenye akili bwana hawaingizi mambo ya mme na mke pamoja na watoto. Bibi kwa kuwa anaendelea kumbamba mtoto wake, anampenda kweli kweli, anamkagua kagua kama yuko fresh, anamshika mashavu pale nini. Muda huo bana ndo njemba zinatoka kule juu inakuja chini. Bibi akaona isiwe mbaya, huyu ni mume wangu mbele ya mtoto, akafuata begi anampelekea mwamba. Ah, chana na mimi. Jana ameshaanza kulewa, akatoka anaenda baba baba, kanamkumbatia kumbatia, ila mwamba hata akajali. Yani sasa huyu ameanza kutoa maswali kwa mke, ameanza kuleta mpaka kwa mtoto mzee. Mke akawa anashangaa huyu mwamba vipi, mbona hata kumjali mtoto? Yani hana muda na mtoto. Yani hapo sasa akili ishaanza kuwaka moto, afu mja wangu anaondoka. Ile kitu inamuuma dogo, anamkimbilia mama yake, mama yake anamkumbatia pale kwa uchungu kweli kweli. Yani baba ana mambo ya ajabu kweli kweli. Yani mwamba basi tu. Kafika huku mwamba anaona huyu ndio mtoto, ndo mke, ndo kila kitu, ndo dunia yake yote. Afika kule yani anajibebisha kweli kweli, anaenjoy, anahisi dunia nzima yote ni ya kwake. Huku si wanampetipeti, mwamba anajihisi raha, mapigwa malita kama yote, madenda nini yote hayo. Ila nyumbani mke mwema anamsubiria mume wake, ni mida ya usiku, mwamba hajarudi. Sasa amefika kama usiku wa manane hivi, mwamba anarudi nyumbani, mke wake, mume wangu ulikuwa wapi? Yani mwamba anaongea na simu hata elewi. Yani huyu anapita anaenda chumbani. Huyu kaamua kukomoa, yani akupatia taraka utakimbia mwenyewe. Akaondoka akaenda chumbani, yani hajali mke wake amemsubiria mpaka usiku wala nini yani. Ile michezo ikiendelea, siku zimepita, huyu bibi anashangaa kuna mtu anaongea kule sebleni, ikabidi aanze kushuka, anaona nani anaongea huko. Kumbe mwamba amekuja na mama la masa amleta mpaka nyumbani. Akawa anaongea na mchepuko kwenye nyumba ya mke wake, alafu anasema tukapamba hii nyumba upya, tukatengeneza tengeneza kila kitu iwe kama unavyotaka wewe. Mke anashangaa huyu mwamba vipi tena? Sasa kama ni dharau huyu mwamba kazidisha, unamleta mchepuko nyumba ya mke wako alafu wanafanya vitu kama hivyo mbele yake mzee. Hata kama ni kobe na kasirikaga, unajua kuonaga zile kobe zinakimbia speed, basi ndio imemtokea bibi hapo, anakuja speed speed, unafanya nini hapa? Umemleta huyo nani? Ambaye tulia wewe tulia. Huyu ni nani amleta hapa? Unataka mchepuko wako hapa nyumbani? Mama watoto tulia, mbona kuna haraka sana eh? Nyumba ni ya wote wawili, wake wawili, taweta wake wawili ndani ya nyumba. Ila cha ajabu huyu mwamba ni Mkristo, hawaruhusiwi watu wake wawili, ila mwamba anasema mwamba wake wawili. Basi huyu mchumba hapa kaanza kuzuga, oh naogopa asija kaning'ata, asija kanipiga. Mwamba akawa anasema usiwaze, hichi kitu kidogo tu, ngoja nikiondoe hapa. Akamshika mke wake mwe, akamtupa kwenye kochi huko. Yaani kama bulldozer lina clear njia. Mwamba akamweka mke wake huko, anafungua njia ya mchepuko, anambebea begi, anampeleka chumbani. Hapo anikaa chumbani kwa mke wake. Mama mwenye nyumba ikabidi akimbie kwenda kuona wanafanya nini chumbani. Ile anafika anakuta watu washajiwekea nafasi, wanataka kuanza kuchapana miti sasa. Bibi analalamika, anamwambia wewe ni chizi nini? Hicho ni kitanda chetu changu mimi na wewe. Ungepeleka hata chumba cha wageni kule. Ila mwamba aelewe, anaambia achana na wewe. Yaani muda wanafanya yale, kama unaona mwamba amemshika mtu wa kike lipaja, alafu unaona hicho kichuguko hapo nyuma kimejaa. Mwamba sasa anataka kuanza kupitisha mkono kwa huko. Yaani wako pale wana enjoy wenyewe kwenye kama mahaba mahaba mahabuba. Yaani hawaelewi. Mke yuko pale mwanangu anaangalia show. Kwanza mpenzi mtazamaji, niambie unaangalia hii movie kutoka wapi? Uko Tanzania, uko Kongo, uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, au kama uko Tanzania ni mkoa gani? Na kwenye mkoa wenu au nchi yenu huwa mnafanya nini watu kama hawa? Yaani ingekuwa ni wewe binafsi unafanywa mambo kama haya, ungevumilia kama anavumilia mdada hapo, anaondoka bwana, anawacha pale chumbani. Kumbuka.
Kwenye ile nyumba bwana kuna mtoto. Sasa mtoto ametoka shule amefika pale anamsomea somea mama yake kitabu. Hiyo kitu kwa amezoea wanafanya baba mama, baba kushoto mama kulia, mtoto anasoma kitabu. Ila leo baba hayupo, mtoto hajui nini kinaendelea. Mama mtu yuko na majonzi, alichoamua kukifanya ni kitu kimoja, akamchukua mtoto akampeleka kwa bibi yake. Akarudi kwa shoga yake akawa anamuelezea kwamba bwana yule mwamba kaleta wala yake ndani ya nyumba moja mbili tatu, mtoto imebidi nimtoe nimpeleke kwa bibi mtu. Basi yule rafiki yake kumbuka ndo alimshauri wakapigana, wakaenda wakapigana, bibi yake akadungwa akawa mwekundu mwili mzima. Sasa hapa bibi akawa anamwambia na kushauri ondoka, muache mwamba. Ila komando kipenzi bwana akawa anakataa. Bibi anamwambia wewe unakuwa unachekwa, mambo ambayo anakutendea pale unakuwa kama vile mtu ambaye unabeba dharau zote, bora uondoke. Ila komando kipenzi bwana akawa ameng'ang'ania. Solving solving, simu ikawa inaita, bibi ikabidi apokee. Mama yake alikuwa anampigia bwana, mama yake anamwambiaje, kwa nini umeleta mtoto peke yake, sijakuona huku wala sijamuona mume wako. Komando bwana akawa anaficha. Mama yake anamwambia kutakuwa kuna shida nyumbani kwenu huko, ila bibi anasema hapana mama, hamna shida yoyote. Ile mama mtu kukazia, bibi bwana akafunguka, machozi akamtoka, akalia kweli kweli kwa uchungu, akaanza kumwambia mama, kweli bwana, huyu mwamba huko ananisumbua, ameletea mchepuko ndani ya nyumba, yani maisha ameharibu. Yani mama mtu akamwambia, ni kila mtoto wangu, watu wanapata matatizo, waga wanaongea na kila mtu kasoro mtu mmoja. Bibi akawa anauliza mtu gani? Mama mtu akamwambia ongea na Mwenyezi Mungu, nakuomba mtoto wangu, piga magoti usali. Hawa wamekumbatiana, hawajui kama kuna mtu kwa ameshapewa tools za kupambana nao. Wamekumbatiana na kula bata. Bibi kwanza akapita akawa na wazumu, anawachola anasema ah, kwamba nawaona mnakula bata, ni nyumba yangu mnaniletea dharau, ngoja nipige magoti niombe. Yesu akamchukulia komando poa, akawa anapanda anaingia zake sasa kule chumbani kule kwenye gorofa. Huyu amechanganyikiwa. Achana naye baby, huyu anakuwa yani muda mwingine kama vile hayuko sawa. Wakaendelea kula bata pale bwana, wanabebishana. Komando amepanda chumbani kwenda kuanza kufanya maombi. Unajua karibu na gorofa na mawinguni ni karibu, kwa maombi yakipigwa naye kufika speed, anafika speed. Anika akaanza kuchukua vipengele kimoja baada ya kingine, akawa anasoma kwa makini, akaanza kuingia kwenye maombi mazito. Shikarababa ochapachaba, nafukuza devo, toka, ondoka, nakemea kwenye nyumba, katakata, vunja. Akawa anatupa moto pale. Hey, sasa kule anapiga maombi, watu huko wanakula mapiano mzee, yani tu ni aya au bibi anakatika. Sasa bibi akaanza kushangaa, ah, watu wanafanya nini huko? Mbona kama vile wanachanganya maombi yangu, mapiano imepigwa mwanangu, imenyooka tu ni wanakatika, yani mwamba ameshika upumbavu wa mbele. Yani hapa ni vurugu mechi, wao wanakula bata, mwamba ni amekamatilia, yani wao wanahisi kama vile wako club, wajua wanapiga kenda ndani ya nyumba mzee. Bibi kaja anafika pale anaona ni ujinga, akabidi apunguze mziki, akatoa mziki kabisa, akatoa. Sasa unamwangalia wewe vipi? Umekuja kufanya nini hapa? Mbona tuzimia mziki yetu? Anapiga kelele kuna mimi nasali. Kama mnataka kucheza mziki mwendeni club. Mwamba akaona wewe uko sawa, kichwa chako inazunguka vizuri kweli, panazunguka. Wanatuzimia mziki. Nyumba yako gani? Mama mtu nimeangalia majina yetu ndio tumeandika kwenye hati. Nitakulipa uondoke ndani ya nyumba. Ondoka, mbona ng'ang'ania nini? Muda wanagombana, kisha akachukua remote nywi akawasha tena mziki. Huyu ana aibu bwana, akarusha nywele akainama, akaenda tena kukikata tako si analo mzee. Akaenda tena kukikata, mwamba akashika, akaendelea kula bata. Bibi akaona huu ni ujinga, akachukua remote naye ngwi akazima tena. Mwamba ni alimuwasha hilo kofi mzee, yani huyu mwamba bwana anataka kumpasua komando taya, amemweka bonge ya kofi ambayo haijawahi tokea dunia. Alafu ile yani yake pale na iko pembeni naangalia. Jamani, unampiga mke wako kiasi hiki kweli? Bibi ikabidi akimbie chumbani, huku watu wakaendeleza mambo yao. Bibi yani anamsogelea pale, yani anataka amkamate, yani amvilinge, ni ampe mambo yani. Ehe, ni nje ya nyumba sasa. Tunamuona kuna bibi pale anakuja mdogo mdogo, sijui katoka sokoni, anafika pale anaingia kwenye pochi yake nini, haina mbaya, anachukua funguo anatia mlangoni, kuchi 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 kuchi, mlango ufunguki. Mwamba kashabadilisha komeo. Ah, mrembo wa mimi ikabidi aanze kugonga mlango. Wewe fungua mlango huko ndani, fungueni mlango, kwa sababu huko ndani mzee mziki unasikika. Yani wao wanakula mziki, yani wao ni mziki na kukumbatiana na kupeana mashine, yani wao yani ni mapenzi tu. Lesmond unatania, unadhani nitaacha nyumba yangu kwa huyo mtu? Sasa nikaja nyumba yangu kwa malaya mimi. Sasa nikaja nyumba yangu haiwezi kachukuliwa. Bibi amewaka moto. Ah, mwamba kakata simu. Ah, unajikuta umekomaa makongoro huko chini. Ngoja nikuoneshe. Bibi akachukua simu akawa anatafuta namba hapo. Kuna mtu wa msingi anampigia, akapiga simu. Njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo badilishe kufuli mlangoni hapa. Nimesahau funguo ndani, imejiloki yenyewe. Sasa bibi akawa anapigia mtu huko aje afungue ile kufuli, aweke loki nyingine. Sasa akawa anazuga, amesahau funguo ndani. Lekese brokole la kashambara. Bibi alikuwa anapiga maombi na alikuwa anaongea hivyo hivyo kama ambavyo nimeongea huko mbeleni. Ngoja nitakuachia ka sehemu usikie anapopiga maombi, ni hatari. Alikuwa anawasha moto na washa moto, ondoa, kata kata. Oh, alikuwa anapiga maombi ambayo ni hatari sana pale. Le mashamba re balika rasata. Ilibidi bata. Yani bibi anapiga maombi ni abatishi, kama ni kuna mchawi sijui ni nini, yani vitaanguka vyote. Yani kwa haya maombi lazima kitu kiitiki. Yani kama kuna mtu hapo amekuja sijui na unga akapuliza pu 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 akachukua mmea huyu mama.
Ameakanyaga kwa haya maombi ameakanyaga. Eti anaomba watu wanafanya mapenzi huku. Ah, watu wanadharau. Hapa ndo mtoto anazaliwa na kisogo imetokea hiyo chui. Kwa sababu mtu anapiga maombi kwa sababu yenu nyie mnafanya madavidavi, kisogo kinatoka cha mtoto hicho, yani kama bendera fata upepo. Huyu mama na mama akaona haitoshi, anaona maombi lakini akasema hapa hapa, aenda kutafuta msumari uko wapi, anapiga shuka pale msumari huo chui, mambo yakaanza kidogo kidogo, taratibu, moto unaanza kupelekwa mdogo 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 mdogo, kikangu kinakaangwa, chapati zinakaangwa taratibu, kitumbua kinasiginwa mdogo mdogo. Wewe alikuwa ni hatari. Hasa muda anaendelea kuenjoy, mara ghafla maombi akaingia, akakurupuka. Hicho ni nini tena jamani? Upako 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 umeanza kuingia chumbani kule. Ehe, mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unajua Natania, umesikia hayo maombi. Hayo ndio maombi yanaongelewa, ni lugha za mbinguni hizo, sio lugha za kawaida. Naomba kuuliza, nani ni bosi wa hii nyumba? Ni wewe au ni yeye? Umebadilisha kufuri, anakuja anabadilisha tena. Naye ambaye ni bosi leo anatupigia kelele. Mwamba akawa anajitetea tetea pale, bibi akawa anamwambia he, kama huwezi kumcontrol huyo mtu wako, mimi hapa ndani nachomoka, naondoka. Ah, mwamba aliposikia hivyo speed speed, ikabidi amke kwenda kuzuia maombi.
Shanda rebari ke sata rebrahanda. Rebroko rebrosoto rihanda.
Hey, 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 maagizo gani wewe mwanamke? Wapiga kelele ndani ya nyumba hivyo. Shida ni nini? Wewe nitakugonga kofi jingine. Huyu mwamba anakuja kudharau maombi, msikie.
What is wrong with you?
Nadhani umesikia jinsi mwamba anavyomoku maombi kwamba nikikusikia tena hiyo sijui nini yako unafanya nitakugonga kitu kibaya. Afu mwamba akaishia. Huyu miguu mirefu bwana, mbona amemaliza kazi, anakuja zake kitandani kwa mama la mama na mbusu pale nga, afu anataka tena kuanza mambo yao yale. Huku komando mama mchungaji akaona unakuja chumbani kwangu unakuja kuletea kelele, ngoja kwanza nipunguze sauti alafu nifunge huu mlango. Yaani kwa nikipiga maombi, yani ukija ni aufungui huu mlango. Ah, sasa hawa nao wamezidi mapenzi kama kuku kila muda. Mwamba mwamba anarudi tena kukamia mwanangu, yani ni hatari. Bibi akapanda akaanza kukizungusha tena chwa chwa. Hii ina wanawake ambao mapenzi ni 24/7. Ukifika nyumbani anataka, ukiondoka ukirudi anataka, ukienda kununua nyanya ukirudi anataka, yani ukiamka ukienda kukojoa ukirudi anataka. Ndio bibi akawa anapeleka moto pale mwanangu, yani ni hatari. Au anakula bata raha, anageuka huku na huku, anambusu huku na huku, ghafla mwanamke anakurupuka tena, sijui na shida gani maombi yanamkereketa.
Sataya rebroko rebronde rima sata handa. Keramoso torhanda. Rebroko rebonde rima shata.
Kama kuna mtu anaelewa hiyo lugha atuambie wanamaanisha nini hapo. Sasa mwamba anakuja anagonga mlango, Anika, Anika fungua, nasema fungua Anika huko. Ah, huyu bibi huku anaendeleza na maombi, yani anapiga hiyo lugha hiyo lugha hiyo, haieleweki hata. Anika fungua mlango, niko na nguvu za kifaru, unapita na huu mlango kwa kagonga bega hilo. Hey, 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 nimebomoa bega, nimebomoa bega. Hata nje ya maombi huo mlango ni ile mbao ngumu, enda kugonga na bega. Hivi kweli hata kama ni akili zinajiongeza huku bibi anapiga maombi, yani maombi yamesaidia kukomaza mlango. Kifaru mbomoa milango huyu hapa tayari shakatwa pembe. Mama la mama alimshangazi lenyewe linamhudumia afu linakaa pale pembeni. Sasa sijui atakuwa anampelekaje moto wakati mkono mmoja umenyaje, atakuwa anashikaje sasa ile niaje, sababu huyu ana mabunduki mwanangu, unaona huko nyuma amejazia. Kidume anashushia maumivu, bibi anashushia neno huko. Sasa mida ya usiku bibi akaa anamwambiaje, mimi nakuelewa sana, ila katika hii nyumba huyu mwanamke ana maneno mengi, ni bora tumpishe tuondoke. Kidume akawa anasema oh, mimi siondoki nyumba yangu sijui ni nini. Bibi akawa amshawishi waondoke, wauze nyumba akamie sehemu nyingine. Sasa Indes nayo ikakubali. Bibi akawa anatabasamu anasema nilifahamu tu anikubalia kipenzi. Huyu kwa mwanamke mwenye akili, the way ulivyomfanyia mke wako wa ndoa, alafu unataka umuache uuze nyumba ukimbie na huyu, mwambie yeye ni mjinga, atabaki na hizo pesa. Solving solving, tuko kazini. Mwamba kama mpigia mwamba mmoja, anambia mtafutie bonge ya nyumba, vyumba vinne, vyoo vya ndani na kila kitu. Mwamba ameanza fanya maandalizi ya kutaka kuhama. Baada ya pale mwamba akaona ah, nimechoka, ngoja kwanza nile mpozo. Haya mambo ni mengi, mke wangu ananisumbua, namwachaje? Sasa kipindi amelala pale mwanangu, mwamba akawa amepitiwa ghafla. Kuna mtu anakuja anatembea yuko na kisu. Ushawahi kuota unafuatwa na kisu? Hiyo ndio kitu inamfuata mwamba, anaona kuna mtu anamfuata ghafla. Oh, ni bibie kubwa babake yuko na bonge ya beto. Ehe, moja mbili tatu. Bibie anaonekana kama vile mzuka. Huyu mwamba ameoa nini hiki? Huyu ndo demu ambaye anampambania. Haya, bibi ananyanyua kisu, anaenda kumtoboa, mtu anakurupuka. Ikapigwa kitu ya mbavu, imepita mpaka kwenye mapafu, yani hawezi kupumua, anashangaa hiki ni nini tena? Ni kama vile ametoka kwenye usingizi mzito. Muda huo huo kama zimamoto, mzee bibi kashafika, yani hata hajaitwa lakini kashafika. Ambia unafanya nini hapa? Mke wangu yuko wapi? Ondoka, nipishe. Wewe vipi? Wewe nani?
Umesogea fanya nini hapa? Mke wangu yuko wapi? Yaani mwamba kama vile tena haelewi. Yaani kama vile alikuwa amepigwa kibumbuazi fulani hivi. Basi huyu kijana akawa anamfokea tena huyu mama, anamwambia nataka mke wangu, naomba unipishe, toka ofisini kwangu, ondoka. Eh, jamani baby, mbona unakuwa hivyo? Shida yako nini? Una mangamngamu ya usingizi, sivyo eh? Una mangamngamu, unaongea nini wewe? Una mangamngamu. Hii mambo mzee haitokei tokei tu, hii ni kazi ya maombi. Bila maombi hapo kitu kisingefanyika. Yaani kule mama Lama alikuwa anafunga, anaomba, anasali, anapiga maombi, anaongea zile lugha ambazo hata mtu wa kawaida hawezi ukaelewa. Muda huo huku bibi alikuwa anamalizia maombi. Mnaambiwaje? Huoga kuna vifungo, watu wanafungwa, bila maombi ufunguki. Ule mwamba alikuwa shapigwa juu juu mzee, alikuwa shachezewa, kaekwa mkononi. Mlango unagongwa kwa kasi, kijana anaingia, anamuuliza mke wangu, mke wangu vipi, mama watoto, mama watoto. Ah, mama watoto anashangaa, mbona mambo amekuja amelainika hivyo, nini kimetokea? Kumbe maombi mzee akianza kufanya kazi. Mwamba akarudi katika mstari, bibi ikabidi aanze kulia bana. Yaani unaona kile kisu asingekurupuka, asingeamka kwa sababu ya maombi ya bibi, ndo alikuwa ameisha hivyo. Yaani pale alikuwa anafungwa mazima. Kwa hiyo hapa akili zimeanza kurudi, ule mbwembwembwe zote zile, sio kupigwa juju kumeanza kufutika, ndo hapo akili zinakuja. Nilikuwa nafanya nini mke wangu? Kikulacho kinguoni mwako. Hao wako sebuleni wanapeana moyo, mara ghafla mlango unafunguliwa, kuna mtu anaanguka pale ndani. Huyu ni rafiki yake na bibi, alimshawishi akampiganie mme wake, na akatoka hapo akamwambia wachana na mme wako, achazoea. Anamwambia naomba unisamee rafiki yangu, naomba unisamee. Sasa rafiki yake anashangaa, nikusamee nini? Anambia naomba unisamee rafiki yangu ambaye nimekutendea. Sasa akaanza kujielezea bwana, kumbe yeye alimtuma mama la mama. Huyu alitoa malipo kwa hilo lishangingi, hilo limama ambao kazi yake ni kukamata wanaume wa watu. Yaani kama unajifanya una kichwa kigumu, akimtuma huyo toboya na utamu. Na kisa kizima ilikuwa ni kwamba huyu bibi alikuwa anamuonea rafiki yake wivu kwamba yeye na mume wake wanapendana sana, wanajali familia, afu ndoa yake imeanguka. Kwa hiyo alitaka ile rafiki yake yule rafiki kipenzi waendelee kufanana kimaisha, hataki rafiki yake apige hatua kubwa kumshinda, kwa sababu isikapiga hatua nyuma akachana na mume wake, akataka na hivyo hivyo kwa rafiki yake. Hili mama la mama linasema kwa utamu nilionao hamna mwanaume ambaye anaweza akachomoa, na akichomoa na vitu vyangu hivyo, nikimwekea kwenye chakula, nikimwekea kila tu hatoboi. Kwa hiyo mwamba mtoto alitoa mara ya kwanza na bibi aliula ule ikanyaga hapo. Hayo alikuwa ni majuto na story ambayo alikuwa anampatia rafiki yake. Rafiki yake akawa haamini kabisa, yaani wewe ndo unanifanyia hivyo baba, niomba unisamee shoga yangu, kwa nini unanifanyia hivyo jamani? Sasa muda huo chovya chovya mlamba asali akawa anageuka anatembea, anasema kumbe kwa nishapigwa juju nilikuwa sielewi. Bibi yake anasema jamani, mtoto wangu yuko hospitalini, mtoto wangu anaumwa, naombeni tafadhali umsamee, msamee. Kumbe bwana, lile juju ambalo bibi alikuwa ameweka ni kwamba likishindwa tu kuna madhara yanatokea, na madhara ndo kama hayo. Huyu bibi mtoto wake yuko hospitalini huko, na lile mama la mama linaumwa kweli kweli, yani ugonjwa umempiga, yani ndo masharti. Sasa bibi anakuja kuomba msamaha, at least mtoto wake aweze kupona, yuko ICU mzee. Jamani, mlasali mlasali, naomba mke wako anisamee. Muda naomba msamaha, simu ikaita, toka kwa ICU, chumba cha daktari, mtoto wangu anaendeleaje? Mtoto wangu anaendeleaje jamani? Muda huo anasubiria jibu, jibu linalotoka ni kwamba bwana, mtoto wako ameukata. Huyo bibi alipiga ukunga na alikuwa analia, haamini macho yake, yani sauti yake hapa nikifungulia ukasikia huko, kama spika yako lazima iko vizuri. Basi sinema yetu liko mwisho mwisho, bibi anasikia uchungu wa ajabu, inabidi akimbie, kaisha ya koroga. Wivu ni jambo baya sana na kupenda kulingana na kila mtu ndo mauti yenyewe. Jambo ambalo limemkuta bibie ni baya, na katika maisha bwana usipende kuchovya chovya kama kijana hapo amechovya sehemu mbovu. Mala mama huruma nyingi, akawa amechanganyikiwa, amini mambo baba amemkuta rafiki yake kabisa, mume wake aanze kumtuliza, ni uchungu kwa sababu rafiki yake alikuwa anampenda kwa dhati. Basi ndio mwisho wa sinema letu. Kama uamini, subiri uone maneno. Kama umefika mpaka hapa bwana, hebu angalia movie nyingine ya chaneli yangu, sahau kusubscribe na kutoa comment kali.